Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametaja vipaumbele sita vya kiutekelezaji vilivyofanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miezi 6 tangu aingie madarakani, na tayari ameonyesha dira na nia thabiti katika kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Waziri Mkuu ameyasema hayo Oktoba 26, 2021 wakati akizungumza na wananchi baada ya kukagua na kushiriki ujenzi wa kituo kipya cha afya kinachojengwa katika vijiji vya Mvuleni na Kijiweni kwenye jimbo la Mchinga mkoani Lindi.
Mheshimiwa Samia oye! Amenituma Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan nije niwaambie kwamba serikali yenu ya awamu ya sita inayoongozwa na yeye haitamwacha Mtanzania bila kumhudumia, haitawaacha wanamnyangara bila kuwahudumia. Amenituma kuja kusikia wataalamu wanataka shilingi ngapi, pesa ije ijenge daraja hili watu wakaone mjusi huko. Mtapata majibu na mbunge atakuja kuwa wa kwanza kuwaambia nini cha kufanya, hatua gani tumeifikia ili daraja hili liweze kuunganisha. Mheshimiwa mbunge ameeleza ukweli, huku kuna historia kubwa sana, ingawa Watanzania wengi hawajajua. Mjusi huyu lazima ajulikane na mahali alipotoka. Eneo hilo pia ni eneo la kiutalii, watu wanataka kujua alikotoka, watu wangependa kuja kupiga picha alipotokea mjusi. Lazima tuharakishe hapa ili watu wafike eneo hilo, iwe ni fursa ya wanakata Mipingo, iwe ni fursa ya wanajimbo la Mchinga, iwe ni fursa ya wanawilaya Lindi na mkoa mzima wa Lindi. Tunalibeba hili kama jambo muhimu.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Mchinga Salma Kikwete ameishukuru serikali ya awamu ya sita kwa maboresho makubwa ya miundombinu ya afya, elimu na barabara ambayo itawezesha jimbo la Mchinga kufunguka. Hivyo ameiomba serikali kumalizia ujenzi wa daraja linalounganisha kijiji Mnyangara na Mpingo ambapo alitoka mjusi wa kihistoria aliyeko Ujerumani.
Kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaifanya. Hatuna mashaka sisi Wanamchinga hata kidogo na Watanzania wote kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya. Kwa kweli tunakushukuru sana kwa kuja kutuwekea kuangalia huu mradi wetu wa kituo cha afya. Wananchi hao wameniambia tunataka mradi uishe, sijui tutamwandalia nini.
Nao wakazi wa kijiji cha Mvuleni wametumia fursa hiyo kumpongeza Rais Samia kwa uamuzi wake wa kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha kata hiyo kinachojengwa katika kijiji hicho ambacho kitawezesha upatikanaji wa huduma za afya katika eneo hilo.
Tulikuwa tunapata hadha kabla ya kituo cha afya. Tulikuwa tunaenda Lindi kwa gharama kubwa. Kwa hiyo tutavyojengewa kituo cha afya hapa kitatusaidia sana, kwa sababu adha yetu ilikuwa ni usafiri wa shida, tunatumia gharama nyingi tu. Tunamshukuru Rais wetu kutuletea hiki kituo cha afya, kitatusaidia sana.
Yaani namshukuru Rais Samia Suluhu kwa kutuletea kituo cha afya hapa kwetu. Yaani tulikuwa tunapata hadha kubwa sana, hasa hasa kwa sisi akina mama kwa upande wa kuhusu kuzazi au kujifungua. Pengine tunalazimika upande pikipiki uende Kitomanga. Hiyo njia ya Kitomanga jamangu, kutoka Mvuleni mpaka kupata Kitomanga, na wakati uchungu umeshakushika hali inakuwa sio na haiwezekani. Kwa maana naomba kwa kila hali hiki kituo ikiwezekana baada ya miezi mitatu tukiishe, kutokana si wazazi tunapata shida kishenzi.
Kiukweli zaidi tulikuwa tunapata hadha nyingi tu kutokana na swala la huduma ya afya. Ilikuwa tukitaka huduma za afya tunatoka hapa tunaenda Kitomanga, Lindi, Nyangao aidha Ndanda. Lakini kwa sasa hivi baada ya kusikia kwamba kituo cha afya kinakuja Mvuleni, kwa hiyo tumefarijika sana kwenye ile, kwa sababu tulikuwa tunapata shida sana.